Itakuwa mingi zaidi. Kwanza kabisa natoa shukrani zetu kwa wanamedia. Maneno ambayo tunaongea hapa tuna address media. Mimi nasikitika sana katika hii Kenya yetu. Kenya, East African Kenya ni nchi nzuri sana. Pia Kenya ina viongozi wazuri sana na wabaya sana. Tangia hii Kenya ianze mpaka leo, tangia tupate uhuru mpaka leo ni karibia miaka 60. Hatujawahi ona kiongozi kama William Samoei Ruto. Hatujawahi ona. Mfano, Ruto anajaribu kutuonyesha ubabe wa pesa. Vile tuliona kwamba before hii financial bill ipitishe, Ruto aliita wabunge State House. Akawaambia 1 2 3 kwamba nyinyi nendeni mfanye tu, mseme tu yes. Sisi vijana kama Gen Z tuliona, Tuliona vile Ruto ameita wabunge State House, Akaongelesha 1 2 3. Sasa hivi wabunge wako taabani, wanaomba msamaha, kumaanisha Ruto unatumia pesa kupata pesa. Wewe Ruto, tunakuomba please, sisi ndo tulikuchagua, tunaomba usikize raia. Raia ndio wako na nguvu, ndio wana uwezo wa kukutoa hapo. Hata umeaibika zaidi, na ilikuwa tu bado tu kwenda tu State House. Hata nashukuru yule kijana ambaye alisema thank you Mr. Speaker sir, Ruto must go. Yule kijana ningekuwa na uwezo hii Kenya ningempatia, kwa sababu ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana ambaye haijawahi tokea katika taifa letu la Kenya. Yaani Ruto, hizo pesa zako hizo ungewapa maskini kuliko kuwapatia hata wakina Wetangula. Sasa hivi Mudavadi amenona kama nguruwe. Sijui yeye ni maid anajua kupika kuku State House huko. Sasa hii kila Mkenya analia Kenya ni mbaya. Mtoto mdogo analia Kenya ni mbaya. Hata mwenda wazimu sasa hivi analia Kenya ni mbaya, maana hata pewi matipsi mtaani. Lakini wewe kwa mfano viongozi wa Baluya kama Mudavadi, Mudavadi ni kiongozi lakini hawezi ongea, yeye bora amepata unga. Ati yeye pia ana support financial. Shame on you Mudavadi na Wetangula. Hata koti yako ilifanya vizuri kuvalishwa na yule kijana. Na niko na uchungu sana na hii Kenya yetu. Hii Kenya mahali tunaelekea itafika wakati siwezi ongea mambo mengi, lakini Ruto unatuudhi sana. Mambo ya kupitisha wanajeshi, hao wanajeshi wanafanya nini barabarani? Kwani Mr. President hauna hata aibu? Ni wanajeshi gani ambao utawatoa kule barabarani, utawatoa kule mahali wapo waje walinde raia wake? Hatu waje washuti raia wake. Kazi ya kulinda amani ni kazi ya polisi. Polisi ndio wanalinda amani ya hii nchi. Wanajeshi wanalinda mpaka kupambana na magaidi. Mimi nina huzuni sana, ninasikitika sana. Na vile Ruto anavyotuongoza sasa hivi. Ahadi za uongo uongo tu mara kwa mara, mara kwa mara, ahadi za uongo uongo, ahadi za uongo uongo. Sasa hii hata mtoto mdogo, hata juzi tu, ile maandamano iliyoisha last week, tuliandamana mpaka warembo wanasema aki Ruto ametuchokesha, hii financial bill yake aki imetuchokesha. Hata warembo wetu wamekukataa. Ruto, mimi nasikitika sana, umeshindwa na kazi. Umeshindwa na kazi. Sasa wanajeshi wasipokutoa, hao wanajeshi ambao umeweka barabarani ndio mwanzo watakutoa. Ya pili, sisi wananchi tunakukujia hapo State House. Wewe endelea kufanya vitu ambazo unafanya. Endelea tu kufanya hizi ujinga ambazo unafanya. Umeshindwa na kazi. Umeshindwa. Ruto, umeshindwa na kazi. Jambo lingine ambalo nataka kuongezea, tuliona nani huyu? Huyu Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, ni watu ambao wana mdomo mwingi, wana mouthing mouthing sana. Kumbe kazi yao yani ni kuangalia vile wanaweza wakapata umaarufu wa siasa. Kila saa kuongea, kila saa. Hata wale wabunge ambao walichomba kwa Kimani Ichung'wah, mimi kwangu mimi na support 100%. Na support. Hao wabunge sisi wenyewe ndio tuliwachagua. Alafu baadaye eti Ruto anatumia pesa kuwanunua. Mimi na support sana Na support 100.100% na support. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi yangu ni yayo, sina mambo mengi, lakini mimi yangu ni yayo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ali Malova, ni mzaliwa wa Likoni, mwananchi wa Kenya na ni mzalendo wa Kenya. Tukiwa tunaomba sisi kama Wakenya wa Mombasa na Kenya nzima kwa jumla, tunasema Ruto aondoe hii mambo kulipishwa kitambulisho na watoto hospitali watibiwe kawaida, na tunaomba vyama viendelee vikiwa vingi katika jamhuri yetu ya Kenya. So Ruto atake chama ikuwe yake moja kusudi anyanyase wa Kenya. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, vijana wetu tumeamua wafanye maandamano ya amani kusudi haki yao ipate kuonekana katika Kenya yetu hii. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumeungana, jambo letu ni moja, watoto wetu watibiwe hospitali bure, vitambulisho vikuwe vile vile vya bure, vile vile kama ameshindwa na serikali aachie wale ambao wanaweza kuongoza serikali. Sina mengi ya zaidi ya hayo.
Mimi naitwa Mr. Madevu. Ruto aende nyumbani, ameshindwa na uongozi. Adanganye mama boda boda na mama vibanda, hana maana yoyote. Tunataka Kenya tuisonge mbele. Anza na haya.
Jina mwanzo.
Haya.
Jina.
Oda. Oda.
Jina.
Kwa majina ni Kelvin. Mimi nilikuwa natoa maoni nikisema namna hii. Jana niliona ule Zakayo anaongea pale kwa TV. Anaulizwa na wanahabari maswali. Huyu Zakayo amejisahau sana. Jana alikuwa bado anatenga na anapanga. Umemaliza uongozi hayo unaenda miaka 3. Bado unapanga na unatenga. Hakuna kitu chochote umefanya. Hakuna mradi hata mmoja umefungua tumeona. Ulibomoa pale Pakistani nyumba, ukasema unaanza kujenga sio affordable house. Nyumba yenyewe iko wapi? Watu wanahangaika. Hakuna nyumba ulijenga mpaka saa hii. Pesa unatukata kila mwisho wa mwezi. Pay slip kila siku unaangalia watu wamelipwa namna gani. Hatujalipwa ushakata. So we Zakayo bwana, hakuna otherwise. Sisi kama vijana tumeamua ushuke ama tukate. In fact, uko na mwezi mmoja, tulikuambia maswali yetu yenye tunataka. Wabunge watoke milioni 1, mshahara ukuje 200,000. Utuambie kila mwezi pesa yako unatumia vipi. Ofisi yako, bibi yako sijui unamlipa kwa sababu analala na wewe, hiyo pia ukate. Kuna huyu mwingine, huyu ndugu yako huyu mwenye ako na meno mbili, pia ukate ile.
Gachagua ana mdomo, ana koti kubwa, hajui hata kuvaa.
Ukate. Na usikize kwa makini, ukate pia hiyo vitu, ukate kabisa.
Gachagua hajui kuvaa na koti kubwa.
Alafu hawa maminista wako, kwani minister huyu Aisha Juma anafanya kazi gani? Si uchukue hiyo ministry upatie mwingine ili uunganishe, utupunguzie mzigo. Mzigo umekuwa mzito. Kuna sijui permanent secretaries sijai waona mimi wanafanya kazi gani. So Zakayo, you have 1 month. Kama itakushinda hii mwezi, kama utashindwa kufanya vile tulikuambia, please my brother, hapo State House tunakuja. Hiyo tusidanganyane. Juzi uliona wanajeshi wako walitusindikiza, hata wanajua wamechoka, hawalipwi, wamechoka. Wamechoka. So lazima ushuke. Na mimi kwanza, mimi nimechoka kabisa. Nimechoka kabisa. Kwanza nafanya kazi lakini najua mwisho wa mwezi hujafika unakata. Sasa sisi ulidanganya vijana wetu wa pikipiki. Oh, hasela sijui uliuza kuku. Kuku gani ulikuwa unauza? Wacha uongo, na uongo wako imefika mwisho, hata Mwenyezi Mungu ameukataa. Asanteni.